Hatuwezi tukazalisha chakula bila kuwa na mazingira bora, kwa sababu mvua haziwezi zikaja kama mazingira tumeyaharibu.
Sasa suluhisho la kweli halitatugeuza sisi kuwa soko la teknolojia na sayansi hiyo, isipokuwa tuwe sehemu ya ufumbuzi. Ndio maana tunasimamia ufumbuzi ambao unatokana na watu wenyewe, na hiyo ni muhimu sana, badala ya sayansi na teknolojia kujielekeza kutugeuza sisi kuwa soko.
Utunzaji wa mazingira unaendana pamoja na kilimo ambacho unalima. Kwa mfano, unatakiwa utunze miti ya asili unayoikuta na wakati mwingine hata kupanda miti katika eneo lako la utunzaji wa sehemu ambayo unailima kwa sababu ya kutunza mazingira.
Zamani, wazee wetu wa zamani walikuwa wanatunza mazingira kwa kutokukata miti, kwa kutunza mazingira kwa kuangalia kwamba ile miti, mimea asili kwamba pia ni dawa. Lakini sasa hivi miti ile ambayo ni dawa ya kurutubisha udongo sasa hivi imekuwa kama watu ndio wanakata wanafanya biashara, hasa kwenye mikaa, kukata miti ya mbao na nini. Lakini pia wanajua kukata, hawajui kuipanda. Lakini sasa kipindi hiki cha mazingira na tabia nchi inabidi tujifunze kwamba kila mkulima au mtu yeyote anatakiwa upande miti ili kutunza mazingira katika maeneo yetu.